Kuongeza mapato na kudhibiti matumizi ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, pia naomba kukupa tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye kaguzi tano za ufanisi katika kipindi cha mwaka 2016 kama ilivyoainishwa hapa chini kwenye taarifa yangu hii, ambayo jumla tulifanya ukaguzi wa ufanisi kwenye utekelezaji wa masharti ya mitaji ya ndani na uhakiki wa gharama rejeshi unaotokana na makubaliano ya mgawanyo wa uzalishaji. Tulitoa jumla ya mapendekezo 10, yaliyotekelezwa ni 6, yasiyotekelezwa ni 3, yaliyopita wakati ni 1. Tulifanya ukaguzi katika usimamizi wa takwimu za jiofizikia na jiolojia mafuta na gesi nchini Tanzania. Tulitoa mapendekezo 16, mapendekezo 8 yametekelezwa kikamilifu, mapendekezo yaliyotekelezwa kwa kiasi ni 5, mapendekezo ambayo hayajatekelezwa kabisa ni 3. Mheshimiwa Rais, pia tulifanya ukaguzi wa ufanisi katika usimamizi wa mchakato wa utoaji wa mikataba ya utafutaji, uendelezaji na leseni za gesi. Tulitoa mapendekezo 12, yaliyotekelezwa kwa kiasi ni 9, ambayo hayajatekelezwa kabisa ni 3. Tulifanya ukaguzi wa ufuatiliaji wa uzingatiaji na utekelezaji wa sera, sheria na kanuni zinazohusu shughuli za utafutaji wa petroli nchini Tanzania. Tukatoa mapendekezo 15. Yaliyotekelezwa kikamilifu ni 1, yaliyotekelezwa kwa kiasi ni 13 na 1 halijatekelezwa kabisa. Mheshimiwa Rais, tulifanya ukaguzi katika usimamizi wa uendelezaji wa rasilimali watu katika sekta ya mafuta na gesi, ambapo tulitoa mapendekezo 10, 5 yametekelezwa kwa kiasi na 5 hayajatekelezwa kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla utekelezaji wa mapendekezo niliyotoa hauridhishi, ikizingatia kuwa ni 14% tu ya mapendekezo yote yaliyotolewa yametekelezwa kikamilifu. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika kukamilisha utekelezaji wa mapendekezo yote. Mheshimiwa Rais, leo nitawasilisha kwako jumla ya ripoti 21 zinazojumuisha masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika ukaguzi uliofanya kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2020. Ripoti zitakazowasilisha kwako Mheshimiwa Rais ni kama zifuatazo: ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa mashirika mamlaka ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ufuatiliaji wa mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti ya ukaguzi wa ufanisi kwa miaka iliyopita na ripoti 14 za ukaguzi wa ufanisi zinazohusu sekta mbalimbali. Mheshimiwa Rais, ripoti 14 za ukaguzi wa ufanisi, yani performance audit, kwa maeneo mbalimbali ni kama ifuatavyo. Kuna ripoti ya ukaguzi wa ufanisi ya usimamizi wa usafi wa masoko ya vyakula, ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa udhibiti wa mafuriko, ukaguzi wa ufanisi juu ya uandikishaji na utoaji vitambulisho vya taifa, ukaguzi wa ufanisi juu ya matengenezo ya magari na mitambo ya serikali, ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa ununuzi wa pamoja ya magari ya serikali na usambazaji wa mafuta. Kuna ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa mifumo ya kudhibiti ubora wa vyakula vinavyosindikwa nchini. Kuna ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa ujenzi wa majengo ya vituo vya huduma za afya nchini. Ukaguzi wa ufanisi juu ya usimamizi wa mali zilizotelekezwa. Ukaguzi wa ufanisi juu ya utekelezaji wa udhibiti wa uhamishaji wa bei ya mauziano ya bidhaa au huduma baina ya makampuni yenye mahusiano. Kutakuwa na ukaguzi wa ufanisi juu ya ufuatiliaji na usimamizi wa miradi ya ujenzi kwenye sekta ya elimu inayotekelezwa kwa njia ya force account. Pia nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi wa ufanisi juu ya udhibiti wa uchafuzi unaotokana na taka za plastiki kwenye bahari na maziwa. Kutakuwa na ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa mradi wa awamu ya pili ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam. Kutakuwa na ukaguzi wa ufanisi wa usimamizi wa misamaha ya kodi kwenye miradi ya uwekezaji. Na pia nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi wa ufanisi juu ya utekelezaji wa miradi ya uzalishaji sukari kule Mbigili. Mheshimiwa Rais, katika ukaguzi tuliofanya katika mashirika mbalimbali ya serikali, tumegundua changamoto kadhaa. Katika mashirika niliyosema nimeyakagua, tumegundua changamoto kadhaa ambazo zinahitaji serikali kuziangalia. Tumegundua matatizo kwenye shirika letu la bandari, kukiwa na matatizo kadhaa ikiwemo ubadhirifu ambao tunaendelea pia kufanya ukaguzi kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Rais, ni changamoto ambayo nadhani serikali inatakiwa ifanyie kazi. Lakini pia shirika letu la ndege tumegundua limetengeneza hasara mwaka huu ya shilingi bilioni 60, lakini kwa miaka mitano pia ilikuwa ikitengeneza hasara.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo serikali inabidi ziangalie ili shirika letu liweze kutekeleza majukumu yake vizuri ipasavyo. Mheshimiwa Rais, katika mifumo yetu ya hapa nchini, mifumo ya TEHAMA, tumekagua mifumo ya TEHAMA, tuna ripoti, lakini tumegundua kuna mifumo mbalimbali ambayo inarudia, mifumo haiongei. Na mifumo mingine unaweza kuona kwamba security zake sio nzuri. Kuna mianya kadhaa ambayo inaweza kusababisha upotevu wa fedha katika kutumia hiyo mifumo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni vyema serikali ikaangalia vyema hiyo mifumo yetu ili tuweze kupata udhibiti na kuhakikisha kwamba mapato yanayokusanywa kweli yanaingia ndani ya serikali na hamna uvujaji wa mapato, kwa sababu tunakusanya mapato mengi, lakini sehemu kubwa ya mapato yanavuja kutokana na mifumo tunayoitumia. Mheshimiwa Rais, katika ripoti yangu kuna mambo mengi ya msingi ambayo nimeyakagua na ambayo nimetolea mapendekezo. Na katika kukabidhi, nitakukabidhi ripoti hizo, pia nitakukabidhi ripoti ndogo ambayo kuna mambo muhimu ambayo naona kwamba ni vyema Mheshimiwa Rais ukayaelewa. Nitakuomba Mheshimiwa Rais ukipata muda usome hiyo ripoti yangu ndogo uone ni nini kimo. Na ripoti hii ikishafika ndani ya Bunge, kwa hiyo itakuwa ni ripoti ambayo itakuwa public. Kabla haijafika inakuwa haiko public. Lakini nimeamua nikwambia hizo changamoto ili Mheshimiwa Rais ikiwezekana mchukue hatua za haraka na pia ukipitia hiyo taarifa yangu. Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache naomba kuwasilisha taarifa zangu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu CAG, na kinachofuata sasa ni kukabidhi hizo ripoti 21, na naomba utaratibu ufuatao uzingatiwe. Maafisa kutoka ofisi ya CAG mtachukua hizo ripoti, mtamkabidhi CAG na CAG ataziweka kwenye ile meza fupi. Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa upokee ripoti hizo.
Mheshimiwa Rais, nimefanya ukaguzi katika mashirika yetu ya umma yote hapa Tanzania, ni machache tu ambayo sijafanya ukaguzi. Naomba nikukabidhi taarifa ya ukaguzi wa mashirika ya umma ambayo nimefanya kwa mwaka huu wa fedha 2019 2020. Mheshimiwa Rais, ripoti hizi huwa mbili, huwa tuna za Kiswahili na tuna za Kiingereza. Hii ni ripoti ya Kiswahili ya mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, zile za kwanza zilikuwa za Kiingereza, sasa hii ni ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi ya serikali za mitaa ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, hizi ni ripoti za ukaguzi wa ufanisi ambazo tumefanya mwaka huu. Hii ni ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, hii ni ripoti ya ukaguzi wa ufanisi kwa lugha ya Kiswahili. Tunatoa ripoti mbili, Kiingereza na Kiswahili, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, nimefanikiwa kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali kwa mwaka huu, na hii ni ripoti ya ukaguzi wa miradi kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, pia tumefanya ukaguzi kwenye serikali kuu kwa maana ya votes, wizara na taasisi zake. Hii ni taarifa ya Kiingereza ya ukaguzi wa serikali kuu. Mheshimiwa Rais, na kukabidhi ripoti ya serikali kuu, ukaguzi wa serikali kuu kwa lugha ya Kiswahili. Asante Mheshimiwa Rais, nakabidhi. Mheshimiwa Rais, hii ni ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo Kwa lugha ya Kiswahili. Naomba kukabidhi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimemaliza kukukabidhi. Nashukuru sana. Asante sana.
Asante, tumpigie makofi ndugu CAG, ndugu Charles Kichere kwa kukabidhi taarifa hizo za mkaguzi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.